Operesheni hiyo ilijulikana kama Operation Ghadhabu ya Mungu au Operation Sinji. Katika operesheni hiyo ambayo ililenga kulipiza kisasi kwa wote waliohusika kupanga mauaji hayo, wakiwemo baadhi ya wanachama wa kundi la PLO na Black September Organization, ambako mauaji yalitekelezwa kwa siri na kundi la watu 15 waliojigawa katika skwadi tano. Vita ya Yom Kippur au Ramadhani War au vita ya Oktoba kama vinavyojulikana vilipiganwa toka Oktoba 6 hadi 26 mwaka 1973, Umoja wa Mataifa ulipoilazimisha Israel kusimamisha vita, na hasa baada ya Israel kukizingira kikosi kikubwa cha tatu cha Misri. Mwanzoni Waarabu walionekana kushinda vita na kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la Israel, lakini upepo uligeuka ambako Israel iliwapiga adui zake na kupenya hadi ukingo wa magharibi wa bahari ya Sham. Hapo walivuka mfereji wa Suez. Hata hivyo, idara ya usalama ya Israel ililaumiwa kwa kutokuwa makini, kwani walionywa kuhusu kusudio la Waarabu la kuishambulia Israel. Vilianza kwa mashambulizi ya ghafla ya Misri na Syria, sikukuu kubwa ya Wayahudi ya kidini, ambako mataifa hayo mawili yalishambulia Israel kwa nguvu na kuonekana kama watashinda vita katika masaa 24 hadi 48 ya kwanza. Baada ya hapo hali iligeuka. Katika wiki ya pili ya mapigano, Syria ilikuwa imesukumwa kutoka milima ya Golan kwa upande wa Misri. Vikosi vilisukumwa hadi kusini mwa Sinai na kisha kikosi cha Israel kikapenya kati ya vikosi viwili vya Misri na kuvuka mfereji wa Suez na kukizingira kikosi cha tatu, Third Army cha Misri. Jeshi la Misri lililokuwa limevuka mfereji wa Suez mpaka vita ya mwaka 1967, mstari wa kusimamisha mapigano, likajipenyeza ukanda wa Gaza na kuishi ukingo wa mashariki mwa Suez, likavunja ngome ambayo ilipewa jina la Bar Lev Line kwa heshima ya Jenerali Chaim Bar-Lev. Kuzingirwa kwa kikosi hicho kuliipa nguvu Israel wakati wa mazungumzo yaliyokuwa kiini cha mkataba wa Camp David. Israel ilitaka kukiangamiza kikosi hicho, ambapo Misri ilibidi jisalimishe ili kuokoa maisha ya wanajeshi wapatao 20,000. Marekani ilitumia mwanya huo kuilazimisha Misri kufuta maombi ya msaada iliyokuwa imeomba kutoka Urusi na kuahidi kuisaidia, na hivyo kupunguza ushawishi wa Urusi katika eneo hilo, ambako mambo yalihitimishwa kwa mkataba wa Camp David uliopatanisha Israel na Misri hadi leo. Baada ya kifo cha Gamal Abdel Nasser wa Misri, alitawala Anwar Sadat ambaye alikuwa ametangaza mwaka 1972 kuwa ameamua kuingia vitani na Israel na kwamba ameandaa wanajeshi milioni 1 ambao wako tayari kujitoa muhanga ili kukomboa maeneo ya Sinai. Kwa kauli hiyo, mwishoni mwa mwaka 1972 alinunua ndege za kivita MiG-21, makombora ya kutungulia ndege ya SA-2, SA-3, SA-6, SA-7 na vifaru aina ya T-55 na T-62, silaha za kulipua vifaru RPG-7 na makombora ya vifaru AT-3 kutoka Urusi. Sadat alikipa jina la Operation Badri, neno la Kiarabu lenye maana ya mwezi mpevu, akilinganisha na vita vya Badri ambavyo Waislamu walishinda Wakarashi wa Maka, akikusudia kurudisha heshima ya Waarabu waliopoteza vita mwaka 1967. Habari za kijasusi zilifikia Israel kuwa Misri ilijipanga kuivamia Israel, lakini isingefanya vile bila kupokea ndege za MiG-23 na makombora ya Skwadi ambayo yangetumika kuikomboa miji ya Israel. Taarifa hiyo ilifanya Israel isiwe makini na kudhani vita isingetokea katika muda mfupi hivyo. Mikakati ya vita iliyofanywa na Sadati na mwenzie Asadi wa Syria ilikuwa kuivamia Israel siku ya sikukuu kubwa ya Yom Kippur, ambako ilikuwa ni siku ya mapumziko, hakuna kuwasha mioto wala kuendesha magari, na hivyo kufanya kila kitu kuwa kimya kabisa. Hali hiyo iliwasaidia Israel, kwani walipovamiwa ghafla iliwawia rahisi kutumia barabara kujipanga haraka, kwani hakukuwa na msongamano wa magari barabarani. Pia iliwakusanya maskari wa akiba kirahisi, kwani wengi walikuwa kwenye masinagogi wakisali. Mbinu nyingine iliyotumiwa na Misri ni kuwapa likizo maskari wa akiba, ambako Nasiri aliruhusu maskari 20,000 kwenda mapumzikoni na wengine kwenda hija. Usiku wa Septemba 25, Mfalme Hussein wa Jordan aliruka kwa ndege ya siri hadi Tel Aviv kumwona Waziri Mkuu wa Israel Golda Meir juu ya shambulio lililopangwa dhidi yake, jambo ambalo walilipuuza. Mwezi huo Israel ilipata maonyo 11 toka vyanzo vya kuaminika, lakini mkuu wa Mossad Zamiri alipuuza. Lakini Golda Meir, Moshe Dayan na jenerali wa Israel David Elazar walikutana saa 2:05 asubuhi ya siku ya sikukuu ya Yom Kippur, masaa 6 kabla ya shambulio. Golda Meir alikataa kuanzisha shambulio akihofia kutopata msaada toka nje. Wakati huo nchi za Ulaya zilikuwa zimeacha kuisaidia Israel silaha. Mara waziri huyo alipotoa uamuzi, alipokea ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Henry Kissinger kuwa Israel isishambulie, isubiri tu. Vita hiyo ambayo Israel ilielemewa na kupata hasara kubwa, kwani katika masaa 27 ya kwanza ilikuwa imepoteza ndege 30 na vifaru 300 katika shambulio la Misri la Bar Lev, huku jeshi hilo la Misri likiwa limesonga mbele kwenye jangwa la Sinai kilomita 5. Israel ilibidi ibadili mbinu za kivita, kwani makombora ya ulinzi ya anga ya SAM yaliwazidi nguvu. Wakaamua kutumia jeshi la miguu. Kikosi hicho kilifaulu kwa sehemu kubwa hadi kupenya hadi kwenye safu yalikowekwa makombora hayo na kuyaharibu, na hivyo kudhoofisha mfumo wa kujikinga wa Misri. Baada ya kudhoofisha mfumo huo wa ulinzi, ndipo jeshi la anga la Israel likazidisha mashambulizi. Siku iliyofuata, Oktoba 15, Israel ilianzisha operesheni Abirei Rivu, yani Stuart Hearted Men, au operesheni Majasiri au Mashujaa. Division iliyoongozwa na Meja Jenerali Ariel Sharon ilishambulia safu za jeshi la Misri eneo la Ismailia, kati ya kikosi cha pili kilichokuwa kaskazini na cha tatu kusini, na kufaulu kupenya hadi Suez na kuvuka. Baada ya siku chache, Israel ilijenga madaraja manne kuvuka mfereji wa Suez. Mwisho wa vita, Israel ilikuwa ndani ya Misri, kilomita 101 kutoka mji mkuu wa Misri, Cairo. Kwa upande wa Syria, hali ilikuwa tofauti kidogo. Pamoja na kuwa na silaha kama zile za Misri, vita vilikuwa vikali, ambako ndege za Israel zilikwepa kutunguliwa, zilikuwa zikipita uwanda wa chini wa Jordan kisha kuibukia Syria na vifaru vingi kupelekwa huko. Viongozi wa Israel walitathmini sana milima ya Golan na hivyo kupeleka nguvu zote hapo, kwani jeshi la Syria lingefaulu kuteka mlima hiyo, ingelikuwa rahisi kupita hadi Tiberias, Safedi, Haifa, Netanya na Tel Aviv.
Askari wote wa akiba walipelekwa milima ya Golan wakipewa vifaru na kuendelea na mapambano. Hapo ndipo alipoibuka shujaa wa vita hivyo, Lieutenant Vika Greengold, ambaye alifika jioni hiyo kwenye uwanja wa mapambano. Alikuwa peke yake akitumia kifaru chake kupambana na majeshi ya Syria, akiyapiga hadi msaada ulipofika. Masaa 20 baadaye, Vika Fosi, jina alilobatizwa, alitumia kifaru chake kuingia katikati ya vifaru vya Syria na kuvipiga huko na huko, ambako alibadili vifaru 6, wakati mwingine akijichanganya na kikosi cha vifaru, mara nyingine peke yake. Huko alijeruhiwa, aliunguzwa moto, lakini aliendelea na mapambano. Kwa kitendo hicho, Vika alitangazwa kuwa shujaa wa vita hiyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio namba 338 la kusitisha vita baina ya Marekani na Urusi kukubaliana Oktoba 22, ambako lilianza kutekelezwa masaa 12 baadaye. Baada ya kuanza utekelezaji wa azimio hilo, Misri ilishambulia mara kadhaa vikosi vya Israel ikiharibu vifaru 9. Kwa kulipiza kisasi, Israel ilielekeza majeshi yake kusini na kukizingira kikosi cha tatu cha Misri baada ya Jenerali David Elazar kuomba idhini toka kwa Moshe Dayan, kwani zoezi la kusimamisha mapigano lilianza kutekelezwa wakati Israel imebakiza mita chache kufikia malengo, kuteka barabara kuu ya Cairo kwenda Suez. Asubuhi ya Oktoba 23, Urusi ililaumu Israel kwamba majeshi yake yalionekana yakielekea kusini. Henry Kissinger akampigia simu Golda Meir kuwa anawezaje kutambua mstari wa kusimamisha mapigano jangwani, ambako Meir alimjibu kuwa wote watajua tu, akiwa na maana watajijua na jeuri yao. Muda mfupi baadaye, Kissinger alipata taarifa za kuzingirwa kwa kikosi cha tatu cha Misri. Kissinger aligundua kuwa ni nafasi pekee kwa Marekani kuibana Misri ili kuiondoa kwenye ushawishi wa Urusi. Kwa kweli Misri haikuwa na ujanja wowote zaidi ya kuitegemea Marekani kuizuia Israel isiangamize kikosi hicho kilichozingirwa ambacho hakikuwa na chakula wala maji. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, Ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.